Marekani, mtazamaji, imethibitisha kuwa wahudumu wake saba wa kundi la kabiliana na janga la Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wapo katika kituo cha kutenga wagonjwa kilichoko Laikipia hapa nchini kwa uangalizi wa kiafya.
Hata hivyo, Katiba Institute inaitaka serikali kuheshimu amri za mahakama kuhusu kituo hicho baada ya kuwasilisha kesi mahakamani kusitisha ujenzi wa kituo hicho cha Ebola.
Mwanahabari Frida Okachi somo wangu na taarifa hiyo kwa kina.
Marekani imeondoa sitofahamu kuhusu shughuli zinazoendelea katika kituo cha Laikipia baada ya kuthibitisha kuwa wahudumu wake waliokuwa wakikabiliana na Ebola nchini DRC kwa hatua ya tahadhari. Nikinukuu, raia wengine wa Marekani wamehamia kwa hiari katika kituo hicho nchini Kenya kwa ajili ya ufuatiliaji na kutengwa kwa tahadhari. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, wahudumu hao hawana dalili zozote za Ebola wala hawajapatikana na virusi hivyo. Shirika la Samaritan Purse pia limethibitisha kuwa wahudumu wake saba wa Marekani wako katika kituo hicho wakitekeleza karantini ya siku 21 chini ya usimamizi wa mamlaka ya Kenya. Lakini uthibitisho huo umeibua ukosoaji kutoka kwa Katiba Institute inayodai kuwa ikiwa uhamisho huo ulifanyika kupitia makubaliano ya serikali mbili, basi unakiuka kanuni za Mahakama Kuu zilizositisha kuanzishwa na kuendeshwa kwa kituo hicho. Nikinukuu, maagizo ya mahakama, uzingatiaji wa katiba na usalama wa umma hayapaswi kupuuzwa. Taasisi hiyo inasisitiza kuwa hakuna mamlaka inayozidi katiba, ikitaka serikali kufuata sheria na kuheshimu maamuzi ya mahakama katika masuala yanayohusu afya na usalama wa umma. Katiba Institute inasema iwapo taarifa za kuhamishwa kwa watu waliowekwa wazi chini ya makubaliano ya pande mbili ni za kweli, basi hili ni jambo la kushtua. Pia inasema kutoadhibiwa kwa watendaji wa serikali hakupaswi kuruhusiwa kushinda katiba au kuhatarisha usalama wa wananchi wake. Afisa yeyote wa serikali ya Kenya aliyeidhinisha, aliyewezesha au aliyefumbia macho ukiukaji huu wa wazi wa maagizo ya mahakama amekiuka kiapo chake cha uongozi na amevunja kabisa imani ya umma. Frida Okachi, NTV.
Asante sana Frida kwa taarifa hiyo.